Mwanamke wa shoka. Sasa waoneshe, bado tunaendelea kuwaonyesha mambo mengi, na kila leo wanawake wanakuja na mambo mazuri mazuri kwa ajili yako wewe na wao wenyewe na taifa kwa ujumla wake.
Mwanamke wa shoka.
Yeah, wote tunajua jinsi gani vikoba kwa Tanzania vimekuwa vimeshika hatamu kwa miaka kadhaa na imekuwa kama msingi fulani wa maendeleo kwa wananchi wengi, hasa wa kuanzia pato la chini.
Na viko vingi. Watu wamejenga kupitia vikoba, wanasomesha watoto, wanalipa kodi.
Ehe. Ndiyo.
Yes.
Kuna maeneo ukienda huko uzunguni uzunguni ukisema vikoba hawakuelewi. Lakini kwenye maisha ya Watanzania wa kawaida wa chini na kati ukiongelea vikoba we huko ndo mkombozi wenyewe. Karibu mwenyekiti Dr. Amina Abdul, sogelea mic kwenye uhondo utueleze kwa ufupi kuhusu wewe kidogo, alafu tuje tuzungumzie hii tuzo.
Kwa majina naitwa Dr. Amina Abdul. Ni mwanachama Women Supporting Women. Hapa niko kama mwanachama Women Supporting Women, lakini ni mwaziri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Biashara, lakini hapa niko kama mwakilishi wa Women Supporting Women.
Okay. Wow. Okay.
Nimekuwa na Women Supporting Women kwa miaka takriban 6. Hicho ni kikundi kikoba. Siku hizi tunasema ni vikundi vya kijamii vya kifedha kutokana na
Yeah.
Naam.
sheria mpya ya microfinance ya mwaka 2018, serikali imeamua kuvitambua, ndio vinaitwa hivyo vikoba.
Okay.
Na leo tuko hapa kwa jambo letu, jambo ambalo ni muhimu sana kwa wanawake wote
Sawa. Tatuelewesha vizuri zaidi jamani, wana kikoba, tuna jambo letu, tuna tuzo. Itakuwaje? Vikoba ni vingi, sasa tuzo inakuwaje hiyo?
Yeah.
Umeelewa eh?
Unawapataje watu wa kuwapa tuzo wa vikoba?
Unawapata vipi, kwa vigezo vipi, kivipi yani?
Uhondo.
Lengo la kutengeneza huu mfumo, yani kutafanyika tuzo, lakini kutakuwa katika mfumo mzuri ambao pia utawapa mwanga wale wapya ambao wanawaza kuanzisha vikoba vyao. Kila siku vikoba vinazaliwa.
kabisa.
Hata hapa si nilikuwa nawaambia na mimi nataka kuanzisha cha kwangu.
Tunakusubiri.
Tuendelee, he? Tuzo yetu sasa inafanyikaje? Ushiriki, yani itakuwaje kuwaje?
Tunzo hii tumeshaizindua. Tulikuwa na press conference tarehe 20 mwezi wa 6 na itachukua miezi 3 na iko katika phase 3. Phase ya kwanza ndio hiyo kwamba tulikuwa tunaijulisha kwenye jamii, tuna introduce kwa jamii kwamba hii hapa ni tunzo, ndio tukafanya press conference, na sasa hivi watu wako katika kujiandikisha, na hiyo tunahamasisha watu wote waje wajiandikishe. Tumeweka form za kujiandikisha katika page zetu za Instagram Vikoba Awards na page ya Women Supporting Women. Lakini pia mtu akitaka fomu ya uandikishaji anaweza kupiga simu 0718068773. Sasa kuanzia ile tarehe 20 mpaka tarehe 15 mwezi wa 7, hapo tumefungua dirisha la watu vikoba mbalimbali kujiandikisha.
Okay.
Na kuna yani kuna awards mbalimbali, categories mbalimbali. Natafuta neno la Kiswahili. Kuna categories mbalimbali. Kuna mmoja hapo kwamba vipengele mbalimbali.
Vipengele tunaita.
Asante Dina. Kipengele cha kwanza kwamba kikoba cha wanawake cha mwaka, kwa sababu kuna vikoba pia vya wanaume siku hizi wameingia hawa vikoba.
Okay. Ah, vipo.
Yeah.
Kutakuwa na kikoba cha wanaume cha mwaka. Na pia tunatambua wenzetu wale wenye special needs, wale kama walemavu, kutakuwa na kikoba cha walemavu cha mwaka. Na pia tunajua kwamba hivi vikoba hawakopeshani tu na kuweka akiba, wanawekeza. Kuna wengine wanashiriki katika kilimo, uwekezaji mbalimbali, kuna wengine ufugaji, kuna wengine kwenye real estate, kuna wengine wanajenga, ndio hiyo real estate, kuna wengine wajasiriamali wametengeneza bidhaa zao mbalimbali, nao hao pia tutawatambua wako nao katika hizo tunzo mbalimbali
Uwekezaji, ufugaji, wanajenga.
Yes.
za hao vikoba wanaoshiriki katika uwekezaji mbalimbali. Na pia tutatambua kuna watu mbalimbali ambao wamehusika, kwa sababu mpaka serikali kututambua na kuweza kuweka Tier 4 kwenye sheria ya microfinance na kutufanya sisi tuwe formal ni hatua kubwa sana serikali wameifanya. Sasa kuna watu ambao wamefanya hizo nguvu zote, wametumia, wamefanya hizo efforts zote, nao pia tutawatambua katika hizo tunzo. Na baada ya kufanya hiyo application, tutakusanya hizo application, alafu kutakuwa na majaji ambao majaji watachagua vikoba kama 10 ambavyo katika
Mm.
Katika kila kipengele.
hiyo kila kipengele watachagua vikoba 10. Majaji hao, watu wasiwe na wasiwasi, ni watu ambao hakuna hata mtu mmoja ambaye yuko kwenye timu hiyo ya majaji ambao yuko kwenye Women Supporting Women. Na pia ijulikane kabisa kuna mtu ambaye ni kama vile consultant ambaye ndo anayetuongoza katika hizi tunzo. Sasa yeye ndo atachagua hiyo timu ya majaji ambao watakuwa katika Wenye experience ya mambo ya vikoba wawe wametoka kwenye Benki Kuu, unajua wao ndo wanashughulika kwenye sheria za vikoba.
Sawa. Tunapataje kikoba bora cha mwaka? Ya, ikiwa kuna kikoba kimetoka Tandika, mwingine katoka Temeke, mwingine katoka Mbagala, yani wewe hamvifahamu. Jaji anaenda kujaji nini kwenye vikoba hivi na kuonekana hiki ndio the best kinastahili?
Utajibu hilo swali tukirudi.
Uhondo.
Uliuliza swali kwa nani? Dr.
Dokta,
Amina Abduli hapa kwamba itakuwaje kuwaje.
Yeah.
Ulimrudia swali?
Yani mnapitia mchakato upi kupata kikoba ambacho mnasema hichi kinastahili kuwa kikoba bora kuliko vikoba vingine pengine?
Katika hiyo fomu yetu ya kujiandikisha ili kushiriki kwenye hizi tunzo, tunakuhitaji wewe uweke kama ushahidi wa kitu kwa ile kipengele ulicho taka unachotaka kuwania kwenye kile kipengele.
ulichowania
Tuna kama wewe unashughulika kwenye kilimo, tunajua lazima utakuwa na labda viclip vya video ambavyo umevichukua vya kilimo, utakuwa na vithibitisho vile utaviweka.
Vithibitisho.
Baada ya hapo, kama nilivyosema awali, tutakuwa na majaji ambao wao wana hiyo experience ya kudeal na vikoba, ambao hawako kabisa katika Women Supporting Women, ambao wataangalia, watapitia vile vigezo ulivyoviweka kwenye ile nani fomu yako ya uandikishaji, na wataangalia kama unafaa kuwa kwenye ile category. Na baada ya hapo pia, ili kuweka kwamba kuwe na watu wawe na imani, tutawatoa namba maalum ambao watu watakuwa wanapiga kura, ambayo sisi kama Women Supporting Women hatuhusiki kwenye hicho kipengele. Tutakuwa na kampuni ambayo ni consultants wa hii event yote ambaye ataangalia hizo kura zote, alafu tutaangalia kwamba sio wingi wa kura ndio utakaofanya wewe uwe nini kwenye kumshindi kwenye kile kipengele.
Mshindi.
Tutaangalia wingi wa kura na kweli unafanya hizo shughuli kutokana na vile vithibitisho.
Na hiyo fomu inapatikana vipi?
Fomu ipo, tuna page yetu kwenye Instagram inaitwa Vikoba Awards na ingine Women Supporting Women.
Yeah.
Ukienda pale kuna maelezo ambayo iko kwenye profile yetu pale form, lakini pia unaweza kupiga namba hii 0713, I mean 0718 068 773 ukatuma message, sisi tunaweza kukutumia hiyo form na wewe ukaweza kujaza hiyo form, na kuna maelezo yake yako ni form rahisi sana ambayo mtu yoyote anaweza kuielewa na maswali ni machache sana kwa Kiswahili kilicho sanifu.
Kwa Kiswahili.
nyoka
Taja namba hiyo tena.
0718 068 773.
Okay, naweza nikapiga, nikatuma ujumbe, nika WhatsApp, nikajibiwa.
Uka WhatsApp na kutuma ujumbe, ukapiga, utapewa maelekezo.
Uhondo.
Faida ni zipi? Kwa sababu mtu anasikia oh, tujiunge, kuna tuzo.
Yeah.
au kuna kikoba
Faida zitakuwa ni zipi? Yaani mtu anafaidikaje au wenye vikundi vyao wanafaidika vipi?
Okay, kwa majina naitwa Elgiva Golden Simon, ni member wa Women Support Women. Faida ambazo mwanakikundi akishinda kwenye tunzo ya Vikoba Awards, faida ziko nyingi sana. Kwanza faida mojawapo ni kwanza wanakikundi watapata mileage kubwa sana, ambapo let's say kwa sababu tunzo ziko nyingi. Let's say wakishinda tunzo ya kilimo, wataweza kutoa kilimo darasa, ambapo watu wa vikoba vingine vitapenda kujifunza ni jinsi gani wameweza kufanikiwa mpaka wamefika hapo, wameweza kushinda tunzo ya kilimo darasa, ambapo vile vile wataweza kujijengea income. Income inamaanisha kwamba lile darasa watakalotoa hawatatoa darasa bila hela. Umeelewa? Kwa lazima watalipia, vikundi vingine vitalipia kwa ajili ya kujifunza. Watatengeneza hela. Pia faida nyingine ambayo mimi naona ni kubwa, kama kikundi kinataka kuintroduce product yao, let's say wana product au wana kitu ambacho wanakipenda kukileta sokoni, wataweza kujulikana kwa urahisi zaidi kwa sababu wao wameshapata tunzo na kwa sababu wako sokoni tayari. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kuweza kujulikana na kuweza bidhaa yao kuweza kupata soko kubwa.
Okay.
Na vile vile kitu kingine kikubwa ambacho nimeona, wakiweza kushinda tunzo hii wataweza kufanya awareness, watu wengine waweze kujifunza kutoka kwao, kwa sababu tunzo kama tunzo ya Vikoba Awards ni tunzo ni kubwa sana. Kwa mdapo kama kikundi kikishinda kitaweza kufanya watu wengine waweze kuona kwamba oh, okay, kumbe vikoba vina faida, kumbe vikoba vinafanya kiasi, kumbe vikoba vinaleta faida kubwa kwenye jamii, Kwa sababu ukiangalia vikoba, mimi niko ni kikoba cha Women Support Women na kingine pia, nimeona yes, na niko na vikoba viwili, nimepata faida kubwa sana.
Unakuwa viwili.
Biashara yangu nakopa, naendesha biashara yangu kutumia vikoba. Kwa hiyo Naona ni faida kubwa sana kwangu. Yes. Kingine ambacho ningependa kuhamasisha waweze kujisajili kwa sababu tunasajili, mwisho wa kusajili ni tarehe 15 Julai na tunzo tutaifanya tarehe 29 mwezi wa 8. Kwa hiyo tunawahamasisha sana sana sana
Wajiandikishe.
wajiandikishe kwa sababu ni kitu ni kizuri na kikubwa sana.
Okay.
Yes.
Na tunajiandikisha kwenye Insta yetu page, ila Insta ni unajiandikishaje kwa Insta?
Yeah. Kwenye bio yetu pale kuna link.
Ah, kuna link. Oh, yeah.
Yes, ile link ukibonyeza pale inakupeleka moja kwa moja kwenye fomu ambayo utajaza, inakupa kila kipengele.
Kwa wale wataalamu wa mtandao wale.
Na ni rahisi sana. Yes, na ni rahisi sana. Ni
Sasa
Kwa ambao
rahisi.
wale ambao hawana hiyo mitandao sasa wanafanyaje sasa?
ndio namba ya simu.
Namba ya simu si imetolewa hapa.
Labda airudie.
Okay.
Airudie tu.
Okay, namba yetu ya simu ni 0718 06 87 73.
Okay.
Yes, watapiga simu, watapewa maelekezo yote na watatumiwa form na kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana jamani. Kama wewe kweli uko kwenye kikoba na unakipenda kikoba chako kiwe kishinde.
Kama ni mjumbe, kama ni katibu, kama ni mwenyekiti, kama ni hivi kuna mjumbe, katibu, mwenyekiti, mweka
Kabisa.
Mwaka hazina.
Mweka hazina.
hazina.
Yes.
Kama umesikia taarifa hii basi ifikishe kwenye kikundi chenu.
Kabisa.
Maana kuna vikundi vingine kama mwenyekiti hajapitisha hamna kinachoendelea. Kuna mwenyekiti wa babe hao.
Tuanzishe cha kwetu, mimi nitakuwa mweka hazina.
Tafadhali.
Wewe utabaki kwenye ujumbe. Uweka hazina.
Dada tuaminiane.
Baki kwenye.
Tukikianzisha sasa tutakuwa tumechelewa. Si ndio? Kituzo si kesho kutwa tu tutakuwa na jambo gani?
Lakini na tunzo hizi zitafanyika kila mwaka. Kwa hiyo hata kama umemiss mwaka huu, mwaka kesho.
Sio kwa mwaka huu.
Kwa hiyo haina shida. Ni wewe tu na kikundi chako na watu wako.
Sisi wapi hatuje kujifunza.
Yeah, yes, mje kujifunza, yes.
Tuje kujifunza.
Kwa sababu vitu ni vingi na watu vikoba ni vingi na wengi wanafanya mambo makubwa sana.
Oh yeah.
Yes.